Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Rais William Ruto amekuwa ashamed, amejiaibisha upande wa Kwale County siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi huu wa 5. Kuna swali ambalo ninajiuliza. Je, ni lini Rais Ruto ataacha kutumia vibaya pesa za mlipa ushuru? Kwa sababu anatumia pesa za mlipa ushuru vibaya. Jumamosi ya tarehe 23 alikuwa Kwale County. Cha kushangaza, Rais William Ruto was pictured launching 6 electricity poles, yani vigingi 6 vya sitima. Unaona, kwa lugha nyepesi ile ambao Wakenya tunaelewa, unaona ile miti ya stima, zile posti za stima. Yani a president is launching 6 post za stima, 6 poles za stima, vigingi 6 vya stima. Hata wewe unaweza ukahesabu. Angalia hapo, rais mzima ameshika bendera ya Kenya, yuko na naibu wake, yuko na waziri wa kawi Opiyo Wandayi, yuko na mawaziri kadhaa kama vile Bwana Mvurya na wengine. Ukiona hapo, hilo ni gari la Kenya Power. Naomba uweze kuhesabu hizo poles za stima. Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. And the president is confidently launching 6 electricity poles without embarrassment. Wapenzi watazamaji, just imagine kiasi cha pesa ambazo zimeweza kutumika kuandaa hii ziara. Uzinduzi huu wa hii miti ya stima uliweza kuhusisha magari ambayo yalikuwa yameandamana na rais. Gari hilo la Kenya Power limesimama hapo likiwa na miti ya stima. Ni lini hii michezo ya PR ya Rais William Ruto itaisha? Mbona Rais William Ruto anatumia mamilioni ya walipa ushuru kuzindua miti 6 ya stima ambayo inaweza ikazinduliwa na mbunge? Imagine miti 6 inaweza ikazinduliwa na waziri wa energy, inaweza ikazinduliwa na principal secretary ama local chief. Imagine rais ametoka all the way from Nairobi, magari yamekuwa fueled, security imekuwa beefed up, anaenda kuzindua miti 6. But instead, the entire presidential convoy security detail and the state machinery are deployed for a photo of a truck carrying 6 electricity poles. What an embarrassment. Meanwhile, Kenyans are being crushed by the fuel prices, electricity bills, and the cost of living. Imagine kipindi ambapo unaona rais hapo kwenye hiyo picha, yeye rais mzima, hata angeleta ile gari kubwa ikiwa na posti za stima ingekuwa mbaya. Transistor angeleta nayo bana, ingekuwa mbaya. Hii ni gari ndogo bana, aina ya Isuzu Fuso, ikiwa na miti sita. What an embarrassment. Imagine pesa ambazo zinatumika penye rais anaenda. Tukianzia security convoy, yani security convoy, presidential escort, mafuta ambayo wanakunywa, pesa ambazo zinatumika ni mamilioni, helikopta juu ya angani, alafu rais anakuja kuzindua miti sita Kwale. What an irony. What an irony. Imagine wananchi ambao tunasukumwa na gharama kubwa ya maisha, na sisi ndio tunatolewa ushuru, viongozi kama hawa kuweza kufanyia michezo pesa zetu. Mamilioni yametumika hapo, wanaenda kuzindua miti sita ya electricity, eti ni last mile connectivity. Huh? Yet this is a long running World Bank funded last mile connectivity project. Hii si project ya serikali. Haya mambo ya last mile connectivity si mambo ya serikali, ni mambo ya World Bank. Lakini William Ruto anaitumia kusema kwamba serikali yake nimeweza kuleta. How many times does this project have to be launched by the president? I think angeanzisha ile siku ambayo World Bank ilitangaza tu. Kutoka hapo aachie the local leaders waweze kuzindua kwa niaba ya serikali. The local leaders wakizindua wataambia wananchi kwamba serikali imeweza kuzindua, si eti lazima Rais William Ruto aende mpaka kwa mashinani kwenda kusimama miti sita ikilaunchiwa. Imagine the president amegundua kwamba wananchi hawamtaki, wananchi wamechoka na utawala wake. Ameanza kutumia kila project ambayo inapaswa kuzinduliwa na hata waziri ili kuweza kuhakikisha kwamba anajipigia kampeni. Nimeona wakiwa upande wa Coastal Region wakijaribu kupiga Mount Kenya vita ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajiuza. Sasa mpaka nikajiuliza, kwani Mount Kenya ndio imeharibu serikali ya William Ruto? William Ruto naona ajenda yake ni kampeni za mapema. Ajenda yake nyingine ni kuunite 41 tribes against one, the Mount Kenya region. Kwa sababu ukiangalia kwenye hizi siasa za upande wa Coast, hakuna kitu ambacho walikuwa wanazungumzia cha muhimu, ni kusema kwamba kuna watu ambao wametawala Kenya kwa miaka mingi, hakuna kitu ambacho sehemu zingine zimeweza kufaidika nazo, as if the tribe or the community which President Ruto is coming from hawajaongoza hii Kenya kwa miaka mingi, as if hii tribe ya William Ruto haijaongoza Kenya kwa miaka mingi. Ladies and gentlemen, the government is joking with our taxes. Hawawezi wakatumia mamilioni ya pesa kwenda kuzindua miti sita ya stima kipindi ambapo hapa nje wanafunzi wanateseka mashuleni, kipindi ambapo hapa nje Wakenya wana kazi, kipindi ambapo hapa nje Wakenya wana struggle hata kupata chakula, Wakenya wana struggle hata kufanya kibarua kwa sababu ya ongezeko la bei ya mafuta, alafu serikali inatumia ushuru wetu vibaya. What an embarrassment. What can you advise the president bwana? Vitu vingine si eti lazima president aweze kuzindua ndiposa aweze kuonekana kwamba yeye ndiye amesukuma miradi hiyo imekuja. The local leaders, they can launch on behalf of the president na wananchi wanaridhika. What an embarrassment the president is parading to launch only six poles. What can you tell President Ruto? Thank you for watching.